Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu ambacho kinakuwa cha muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mungu kwa kupata kibali hiki cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao, na tunasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi tunashukuru siku ya leo, tunaendelea na kipindi tulikianza wiki iliyopita, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana the Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara kutoka makao makuu hapa Dallas, Texas. Na karibuni tena katika kipindi cha Bible Study, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Makao makuu ni hapa Dallas, Texas. Kanisa lipo wewe ulipo kwenye mtandao. Kalenda yako kwa huku Marekani itasema kwamba ni March 13, itasema March 14 alipo mwalimu wa leo, Mwalimu Benson Sikwaze, yule leo KKT Tabata Kunyokwa. Tulikuwa naye last week katika sehemu ya kwanza ya somo letu la Bible and Birthdays. Je, Biblia inasemaje kuhusiana na suala zima la kusherehekea siku zetu za kuzaliwa? Sehemu ya kwanza ilikuwa wiki jana kama nilivyosema, na baada hapo katikati basi tulibahatika kuwa na kongamano letu la 11 la Umoja Prayer Line. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ilikuja salama na ilimalizika salama. Kwa hivi sasa basi tafadhali kumbuka laini yako ipo katika mute. Watakuwa shemasi kwa kukaribisha wengine watatu popote hapo duniani kwa kuwaforwardia kile kilichokumbushia katika kipindi, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study cha makanisa Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Sehemu ya kwanza tuliambiwa mengi tu ambayo tulifunza kwa siku hiyo, lakini cha kwanza kabisa sema kwamba birthday inatambulisha asili yetu. Kwa maana kwamba namna umezaliwa, mazingira yako, ukoo wako, familia yako na kabila lako na kadhalika, hilo tunalijua. Lakini vile vile siku ya kuzaliwa inatukumbusha tuone furaha na upendeleo wa Mungu katika kuzaliwa kwetu, na pamoja na kwa watoto wetu. Soma vitabu kadhaa vya Biblia, Yohana 16:21, Samueli wa kwanza 1:2 mpaka 28. Tulibaki na Samueli wa kwanza hapo hapo mlango wa kwanza, tukaenda mstari wa 11 and then tukaendelea mpaka 14. Baada ya hapo, sehemu ya tatu ama sehemu ya faida ya tatu ni kwamba siku ya kuzaliwa inatufanya kutathmini wapi ulipo na wapi umetoka, na vile vile tuambiwa kwamba siku yako kuzaliwa inakutukumbusha kusudi la Mungu katika kuzaliwa kwetu. Haya ni ambayo tuliweza kuyagusa, na kwa kuna baadhi ya masuala ambayo tutaingia nayo kwa siku ya leo ambayo hatukupata majibu kwa last kwa sababu ya muda, lakini mwana mtumishi wa Mungu Mwalimu Benson Sikwaze yupo katika line tayari akiwa Dar es Salaam Tanzania. Masaa yabadilika kidogo. Last week aliingia saa 10 alfajiri kwa time za kule, leo ameingia saa 9 alfajiri kwa time za kule. Namshukuru sana katika hicho. Basi nitamkaribisha atafunga kipindi kwa sala and then atoa summary kidogo pale tulipoishia, ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya somo letu siku ya leo. Mwalimu Benson, karibu tena katika kipindi chako cha Bible Study cha Umoja Church kwa lugha ya Kiswahili. Karibu.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu na watumishi wengine ambao mahali popote pale ulimwenguni unafuatilia ibada. Mungu awabariki sana, lakini zaidi ya yote namshukuru sana Mungu kwamba ametupa tena kibali kwa siku hii ya pili au sehemu hii ya pili. Ninamshukuru sana baba yetu na mbeba maono wa huduma hii pamoja na viongozi wote ambao mnasimamia kipindi hiki. Hakika Mungu awabariki mno kwa kutupa pia nafasi hii ya kusimama na kutumika tena kwa mara nyingine. Na kabla hatujaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami ninakushukuru kwa ajili ya kutupa neema na kibali tena kwa wakati mwingine tena na majira haya. E Bwana, neno lako linasema, e Bwana, tukuite nawe utaitika. Na ndio maana Daudi anasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Watoto wako na watumishi wako e Bwana, tumesogea madhabahuni pako e Bwana, tuna haja nawe e Bwana siku ya leo. Ndipo ninamleta mtumishi wako na msikilizaji wangu mahali popote pale ulimwenguni anapotufuatilia. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba neema yako e Bwana ikasimame pamoja nasi. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu e Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Labda kabla tujaendelea, tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema kwa nini tusherekee siku yetu ya kuzaliwa, na tuliona sababu kadha wa kadha ambazo Biblia inazungumza, na tulijibu angalau mambo kadhaa, na leo tutaendeleza mambo kadhaa pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna baadhi ya maswali ambayo watumishi wa Mungu waliuliza kwenye kipindi kilichopita. Mama yetu mmoja aliuliza kwa habari ya yani kuwa tasa, kuwa tasa au utasa ulitoka wapi? Na kuna swali lingine ambalo mtumishi wa Mungu alizungumza kwamba je, maana kuna watu waliozaliwa nje yani waliozaliwa katika hali fulani, kila wakati wanapokumbuka wanasikia maumivu makali sana na namna ambavyo walivyozaliwa. Lakini pia mpaka ninaondoka hewani kwa sababu ya network iliyokuwepo wiki iliyopita, kwamba mtumishi wa Mungu mmoja akauliza kwamba ni mazingira gani au ni mambo gani ya kuzingatia tunaposherekea siku yetu ya kuzaliwa. Kwa hiyo labda nijibu tu haraka haraka kabla tujaendelea na kipindi chetu, kwa sababu ninajua kule mwishoni pia tutakuwa na maswali. Swali la kwanza ambalo niliulizwa au watumishi wa Mungu waliulizwa, kuwa tasa au utasa ulitoka wapi? Jibu ni kwamba toka mwanzo Mungu alisema tukazae na kuongezeka. Toka mwanzoni kabisa Mungu alisema tuzae na kuongezeka. Hizo habari unazipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 hadi wa 28. Toka mwanzo wa uumbaji wa Mungu, toka mwanzo wa uumbaji wa Mungu, Mungu alisema tukazae na kuongezeka. Hizo habari unaweza ukazipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 hadi wa 28. Lakini pia unaposoma Kutoka, kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26, Biblia inazungumza kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kutoka 23:26, kwamba hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Labda niseme tu kwa ujumla kwamba mara nyingi sana, mimi nimeweka namna hiyo, mara nyingi sana matumbo ambayo wakati mwingine yamechelewa kuto kupata watoto ni matumbo yanayoandaliwa, ni matumbo yanayoandaliwa, ni matumbo yanayoandaliwa kuleta watoto, ni matumbo yanayoandaliwa kuleta watoto waliokusudiwa na Bwana, ni matumbo yanayoandaliwa kuleta watoto waliokusudiwa na Bwana kwa ajili ya ulimwengu.
Na huo ushahidi unaweza ukafuatilia habari za Sara, alichelewa kupata mtoto. Sara alikuja kupata Isaka. Lakini pia ushahidi wa pili ni Samueli wa kwanza. Tunamuona Hana pamoja kwamba alichelewa kupata watoto, tunamuona Hana anakuja kumpata Samueli. Kwa hiyo swala la mazingira haya, wakati mwingine unaweza kufikiri kama vile Mungu amechelewa, au Mungu labda wakati mwingine kama vile matumbo yoyote yale, wakati mwingine unaweza ukaona kwamba mbona nimechelewa. Matumbo yoyote yale ambao wakati mwingine unaweza ukaona kama kuna kuchelewa. Jibu ni kwamba ni upinzani tu wa shetani, lakini pia ni mazingira ambayo Mungu wakati mwingine analiandaa hilo tumbo kuja kuleta watoto waliokusudiwa. Simaanishi kila mtoto ambaye analetwa duniani kwamba hajakusudiwa na Bwana. Hapana. Watoto wote wanaokuja duniani wamekusudiwa na Bwana, lakini wanakuwa na kazi maalum, wanakuwa na kazi maalum. Hizo habari unaziona. Tulisoma habari za Zekaria jinsi walivyochelewa kupata mtoto. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Zekaria anapokuja kupata mtoto yeye na mke wake, tumbo lililombeba mtoto Yohana alikuja kuwa mtengeneza njia, anakuwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wangu. Lakini pia swali la pili, kabla sijaendelea zaidi na kipindi chetu kingine, kwamba mtumishi wa Mungu anasema mimi nina swali juu ya watu waliozaliwa nje labda labda alitaka kusema nje ya ndoa, au mfano baba kuzaa na binti yake. Mimi niongeze kitu kingine. Mimi nimekutana na mtu ambaye dada na kaka wamezaa mtoto, mtoto amezaliwa. Jibu ni kwamba hakuna mtoto anayezaliwa bahati mbaya. Hakuna mtoto anayezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtoto anayezaliwa duniani amekusudiwa na Bwana. Kila mtoto aliyezaliwa duniani amekusudiwa na Bwana. Mfano ni Zaburi 51 mstari wa 5. Daudi anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Lakini Daudi huyo huyo anayekili sawasawa na Zaburi ya 51 mstari wa 5, tunamuona Daudi anakuwa mfalme. Tunaona Daudi anakuwa mfalme. Kwa hiyo hakuna kinachozaliwa duniani kwa bahati mbaya. Kila kinachozaliwa duniani kina makusudi yake. Kina makusudi yake. Na wakati mwingine shetani anaweza katumia nafasi hiyo ndani ya huyu mtu kutengeneza mazingira ya hukumu, kumtengenezea mazingira ya yeye kukata tamaa. Mimi nataka niseme tu kwamba kila kinachozaliwa duniani kina makusudi ya kuzaliwa duniani. Kwa hiyo tunamuona Daudi anafika mahali anakuwa mfalme. Daudi anafanya kazi nzuri sana. Daudi anasimama anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kila kilichozaliwa kina makusudi yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wangu. Lakini pia unaposoma Zaburi, utasoma kwa wakati wako, kwa sababu mahali tunakoelekea ni mahali ambapo somo letu ni refu zaidi huko tunakoelekea. Unaweza ukasoma pia Zaburi 113 mstari ule wa 9. Kuna kitu kizuri sana kiko pale. Zaburi 113. Zaburi 113. Zaburi 113 mstari ule wa 9. Anazungumza Huweka nyumbani mwake aliyetasa awe mama ya watoto wenye furaha. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto wenye furaha. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala tu la muda. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akichelewa kupata mtoto ni swala la muda, ni swala la muda. Na mimi niwatie moyo sana, kwa sababu mimi katikati ya utumishi wangu hapa Tanzania maeneo mengi, nimekutana na watu ambao kabisa wana miaka kadhaa. Kwa mfano kuna mahali fulani tulienda kwenye huduma, kuna mama mmoja kabisa, ni ushuhuda wa kweli kabisa. Siku moja nafikiri tutampa nafasi siku moja atushuhudie kwenye madhabahu hii. Alitolewa kabisa mpaka kizazi. Lakini nimemuona yule mama baada ya kushikamana na Bwana. Kila wakati nilipokuwa ninaenda kwenye ule mkoa, tunapokaa kwenye maombi, anasema Mungu umesema kwamba mtu yani hakuna tasa kwenye dunia. Leo ana watoto wengi yule mama. Na kwa mara ya kwanza alipata mapacha. Akili zetu za kibinadamu, hata ingelikuwa ni mimi, hata ingelikuwa ni mimi, alipokuwa anatupa ushuhuda mpaka anaonyesha mavyeti kwamba mimi nilifika mahali niliambiwa kwamba hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Kikubwa ni kuwa na uvumilivu kama Hana alivyovumilia. Kikubwa ni kuwa na uvumilivu kama Sara alivyovumilia. Lakini zaidi ya yote ni kuendelea kuyafanya mapenzi ya Bwana, kuto kukata tamaa na kuto kulalamika, bali tumtazame yeye Bwana. Tumtazame yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye swali letu la tatu, na hapo ndio sasa tutaendelea sasa na kujifunza mambo gani ya kuzingatia. Leo tunataka tuangalie kipengele cha pili. Mambo gani ya kuzingatia na kuyafanya unaposherekea siku yako ya kuzaliwa. Mambo gani ya kuzingatia na kuyafanyia kazi unaposherekea siku yako ya kuzaliwa. Hapo ndipo leo natamani tuanze napo. Ni mambo gani ya kuzingatia na kuyafanyia kazi unaposherekea siku yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza la kuzingatia na kulifanyia kazi, zibebe shukrani zako, nenda nazo madhabahuni pa Bwana, huku ukiwa umebeba sadaka ya shukrani mbele za Bwana. Zibebe shukrani zako, nenda nazo madhabahuni kwa Bwana, huku ukiwa umebeba sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Zibebe shukrani zako, nenda nazo madhabahuni kwa Bwana, huku ukiwa umebeba sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 24 hadi 28. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 28. Biblia inasema hivi: naye alipokuwa amemwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Yule mtoto alikuwa mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli kuhani. Akasema, E Bwana, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndiye yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapo nikimwomba Bwana.
Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana huyo mtoto. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu huko. Unganisha na Samueli wa kwanza. Unganisha na Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 18 na wa 21. Unganisha na Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Unganisha na Samueli wa kwanza 2:18 hadi 21. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana wa kuvaa naivela kitani. Tena mama yake humfanyia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwenda pamoja na mume wake ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elikana mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watumishi wa Mungu, Elikana pamoja na Hana, hawakuishia tu kumpeleka mtoto wao madhabahuni pa Bwana sawa sawa na vile walivyomwahidi Bwana. Biblia inasema walikwenda na sadaka. Ngoja nirudie tena. Hawa watumishi wa Mungu, Elikana pamoja na mke wake, hawakuishia tu kumpeleka mtoto wao mbele za Bwana sawa sawa na vile walivyoweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba siku utakapotupa mtoto huyu, mtoto tutamtoa sadaka, huyu mtoto atatumika mbele za Bwana. Biblia inasema walipokuwa wakimpeleka mtoto walibeba na ng'ombe watatu. Lakini pia Samueli wa kwanza sura ya 2 anatueleza ya kwamba mwaka kwa mwaka hawakuacha kupeleka sadaka yao mbele za Bwana. Kwa hiyo tunawaona Hana na mume wake ni watu ambao pamoja na mtoto wao kutumika mbele za Bwana, Biblia inasemaje? Mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka walienda na sadaka yao mbele za Bwana. Ni ishara ya kwamba tunakushukuru wewe Bwana, tunakushukuru wewe Bwana, mwaka kwa mwaka. Labda kwa sentensi nyepesi tu, manake ilipotimia majira na nyakati zile walizompeleka mwanao Samueli madhabahuni pa Bwana, Biblia inasemaje? Mwaka kwa mwaka walienda na dhabihu, walienda na sadaka, walienda na sadaka. Sadaka gani? Sadaka mbele za Bwana. Kwa hiyo wakati wote tunaposherekea, usiishie tu kusherekea na marafiki zako, usiishie tu kusherekea na majirani. Nenda nayo sadaka yako mbele za Bwana, madhabahuni pa Bwana. Mwambie Mungu asante kwa kunipa neema na nafasi hii ya kuongeza mwaka mwingine, ya kuongeza nyakati zingine. Nenda na sadaka yako mbele za Bwana. Kwa hiyo Hana na Elikana walikwenda na sadaka madhabahuni pa Bwana. Walienda na sadaka madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo namba mbili, jambo namba mbili, jambo namba mbili, jambo namba mbili. Jambo la namba mbili la kuzingatia. Jambo namba mbili la kuzingatia. Omba neema ya Mungu itembee na wewe siku zote za maisha yako. Unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu.
itembee na wewe siku zote za maisha yako. Omba neema ya Mungu itembee na wewe siku zote za maisha yako, iwe ni wewe au ni watoto wako au ni familia yako. Mahali popote pale unaponifuatilia, unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, iwe ni ya kwako au ni ya watoto au ni ya familia yako, waombee neema ya Mungu izidi kutembea pamoja na wao. Kitabu kile cha Mwanzo 39 ule mstari wa 4. Mwanzo 39 ule mstari wa 4. Mwanzo 39 ule mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Biblia inasema naye Yusufu akaona neema. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa mapito na mazingira aliyoyapitia Yusufu. Kama isingekuwa neema ya Bwana iliyokuwa pamoja na Yusufu, Yusufu asingefikia kwenye mazingira yake ya hatima yake. Kilichomsaidia Yusufu katikati ya mapito yake na mazingira na akashinda vita aliyokuwa nayo, neema ya Mungu, neema ya Mungu iliyokuwa pamoja na Yusufu. Sio kitu cha kawaida. Mtu aliyeuzwa, aliyedharauliwa kupata nafasi ya kuwa msimamizi, isingekuwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, isingekuwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, asingefika mahali alipofika, asingefika mahali alipofika. Kwa hiyo tunaposherekea siku yetu ya kuzaliwa, ni muhimu sana kuzingatia kuomba neema ya Mungu itusaidie. Angalia Wagalatia, fungua nami kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 16. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 16. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 16. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, injili hii ninayowahubiria na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu wala sikufundishwa na wanadamu, bali ni ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini yangu ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Angalia mstari wa 15. Angalia, nenda mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita, akaniita, akaniita kwa neema yake, akaniita kwa neema yake. Kama ni mtu ambaye ni wa kuliuzi kanisa, mimi nilikuwa miongoni mwa watu walioliuzi kanisa. Kama ni mtu ambaye nilipambana na watu wa kanisa, mimi Sauli kabla sijaitwa Paulo nililiuzi kanisa. Lakini kwa neema yake, kwa neema yake, kwa neema yake, si kwa akili yangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa neema yake, ni kwa neema yake, ni kwa neema yake. Kwa hiyo kinachomsaidia mtumishi wa Mungu Paulo kuwa hivyo alivyo mpaka kuwa mhubiri wa Injili, neema, neema, neema. Kwa hiyo unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, omba neema, omba neema ya Mungu itembee pamoja na wewe. Labda nikupe mambo mawili, mambo yaliyoko au faida ya neema, faida ya kutembea na neema, Faida ya kutembea na neema. Nikupe mawili alafu tuendelee na jambo lingine. Faida ya kutembea na neema. Faida ya kutembea na neema. Faida ya kwanza, kwa nini tuombe neema tunaposherehekea siku yetu ya kuzaliwa? Faida ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ukitembea nayo, neema ukitembea nayo itakuongoza. Ukiwa na neema ndani yako, neema itakuongoza. Kwa nini tuombe neema siku yetu ya kuzaliwa? Neema inatusaidia kutuongoza hata kama tutapitia changamoto, hata tukipita katikati ya furaha, hata tukipita katikati ya majaribu, tukitembea na neema, hiyo neema itatuongoza. Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 13. Kutoka 33 12 hadi 13. Kutoka 33 mstari wa 16. Ngoja nirudie tena. Kutoka 33 12 hadi 13. Kutoka 33 16. Angalia pia unaweza kuandika tena Kutoka 34, Kutoka 34 mstari ule wa 9. Kutoka 34 mstari ule wa 9. Musa anasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu. Musa anasema, kama nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende pamoja na sisi. Kwa lugha nyingine, kama tuko na hiyo neema, tunaomba tutembee pamoja na wewe. Faida mojawapo ya kuomba neema ya Mungu itembee pamoja na wewe, neema hiyo inatusaidia kutembea pamoja na sisi. Hata kama kuna wakati mwingine twaweza tukapitia changamoto, hiyo neema tukiwa nayo itatusaidia. Faida namba 2 ya kutembea na neema. Neema inakupa kibali cha wewe kuoa na kuolewa. Neema inakupa kibali cha wewe kuoa na kuolewa. Hizo habari unazipata kwenye Esta, kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Zaburi 45 mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi 45 mstari ule wa 2. Ukisoma Esta sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akatiwa taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malikia badala ya Vashti. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake, naye akapata neema. Kilichomfanya Esta apate nafasi, neema, neema. Kinachomfanya Esta apate kibali, neema. Kwa hiyo tunaposherekea siku yetu ya kuzaliwa, omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu itembee pamoja na wewe, kazini kwako, kwenye biashara, kwenye familia yako. Omba hiyo neema, kwa sababu hiyo neema inatusaidia. Kwa hiyo tunaposherekea siku yetu ya kuzaliwa, omba neema ya Mungu.
Omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu itembee pamoja na wewe. Jambo la tatu, kumbuka tunachozungumza, mambo ya kuzingatia unaposherekea siku yako ya kuzaliwa. Jambo namba tatu, unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kufuta roho ya mauti inayoweza kuinuka kuua hatima yako, kipawa chako na kibali chako. Achilia damu ya Yesu Kristo kufuta roho za mauti zinazoweza kuinuliwa kuua hatima yako, kipawa chako, kibali chako. Achilia damu ya Yesu Kristo kufuta roho za mauti zinazoweza kuinuka kuua hatima yako, kibali, kipawa, kibali katika siku yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya kuzaliwa ziko roho huwa zinainuka, na watu wengi sana wanaweza wasielewe jambo hili. Huwa ni kuna roho zinainuka zinazoweza zikaua hatima yako, kipawa chako, kibali chako. Labda ningesema mwanadamu yeyote anapozaliwa anazaliwa na hatima, anazaliwa na kipawa, anazaliwa na kibali. Kwa hiyo unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, iwe ni watoto wako, achilia damu ya Yesu kufuta kila roho, kufuta mazingira yoyote ya mauti inayoweza ikainuka kuwa hatima ya watoto wako, kipawa cha watoto wako, kibali cha maisha yako. Ngoja nikupe mifano michache hapa. Naomba tusome Biblia sasa. Fungua nami mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza, tuanze mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni wa Farao. Mfano wa kwanza ni wa Farao. Mfano wa kwanza ni wa Farao. Fungua nami Mwanzo 40, kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Mwanzo 40. Fungua nami Mwanzo 40 mstari wa 20 hadi wa 22. Mwanzo 40 20 hadi 22. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20 hadi wa 22. Biblia inasema, ikawa siku ya tatu ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji, cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyotafsiri, kama Yusufu alivyowafasiria. Lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Katikati ya sherehe ya Farao, Biblia inasemaje? Biblia inasema alimrudisha mfanyakazi mmoja, na mfanyakazi wa pili akamuua, akamtundika. Sijajua tunaelewana, ngoja nirudie tena. Siku yake ya kuzaliwa, Biblia inasema akamrudisha mfanyakazi mmoja, Na mfanyakazi mmoja wapo, Biblia inasemaje? Akatundikwa juu ya mti, akatundikwa. Kwa lugha nyingine akamuua. Kumbuka ni siku yake ya kuzaliwa, usingetegemea kitu cha namna hiyo. Farao akamuua. Farao akamuua. Angalia mfano wa pili, twende tu pole pole. Angalia mfano wa pili wa Mathayo sura ya 14. Fungua nami Mathayo 14. Mathayo 14. Mathayo sura ya 14. Kitabu cha Mathayo 14 mstari ule wa 6 hadi wa 10. Ni habari za Herode. Ni habari za Herode. Mathayo sura ya 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 6 hadi wa 10. Mathayo 14 mstari wa 6 hadi ule wa 10. Biblia inasema hivi: Hata ilipofika siku ya kuzaliwa kwake, hata ilipofika siku ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herode alicheza mbele ya watu, akapendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo kwamba atampa lolote atakaloliomba. Na huku akichochewa na mama yake, akasema, nipe hapo katika kombe la kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ukisoma kule chini unaona Yohana anakatwa kichwa. Ngoja nirudie tena. Ukisoma hiyo mistari hapo chini unaona Yohana Mbatizaji anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa. Anakatwa kichwa siku gani? Siku ya kuzaliwa kwa Herode. Yohana Mbatizaji anakatwa kichwa siku gani? Ya kuzaliwa kwa Herode. Lakini pia unaposoma Mathayo sura ya pili, unaposoma Mathayo sura ya pili mstari wa 16 na wa 18, Mathayo sura ile ya pili mstari wa 16 hadi wa 18, unaona Herode anawaagiza watu, watoto wauawe. Watoto wauawe. Kwa nini watoto wauawe? Kasikia Yesu amezaliwa. Kasikia Yesu amezaliwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ulimwengu wa giza unatamani kuua vipawa, unatamani kuua vipawa, unatamani kuua ndoto, unatamani kuua hatima, unatamani kuua hatima za watoto wetu, kwa sababu kila aliyezaliwa amezaliwa na hatima yake. Hakuzaliwa kwa bahati mbaya, amezaliwa na hatima yake. Ndio maana unaposoma Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 na kuendelea, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika dunia hii, na alikujua Yeremia, nimekuweka. Neno kuwekwa maana yake ni nafasi. Ulizaliwa na hatima hii Yeremia. Usianze kusema wewe ni mtoto, kwamba wewe huwezi, na alikujua Yeremia kabla hujazaliwa. Kwa hiyo unaona roho ya umwagaji wa damu unatokea. Kumbuka tulikotoka. Kumbuka tulikotoka kwa Farao. Kumbuka tulikotoka kwa Herode. Lakini kumbuka pia Yesu alipozaliwa watoto wa kiume wanauawa. Anatafutwa Yesu auawe. Na Biblia inasema watoto wengi waliuawa, watoto wengi waliuawa. Watoto wengi waliuawa. Kwa hiyo omba sana siku ya kukumbuka kuzaliwa kwako, ya kukumbuka kuzaliwa kwa watoto wako. Achilia damu ya Yesu Kristo ili kufuta Kila roho inayoweza ikaua hatima, inaweza ikaua kipawa, inaweza ikaua kibali. Ufunuo wa Yohana 12:11, Biblia inasemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ni damu pekee ya Yesu Kristo. Kama ilishinda mbinguni, uwe na uhakika ya kwamba itatushindia na sisi. Ni Ufunuo wa Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ipeleke damu ya Yesu Kristo, ipeleke damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu, kwenye asili yetu ya mahali tulikozaliwa. Ipeleke damu ya Yesu kwenye hatima za watoto. Ipeleke damu ya Yesu kwenye hatima yako. Ipeleke damu ya Yesu. Kwa nini? Kawaida ya siku ya kuzaliwa, na shetani na yeye anakuwa hapo. Kama mbingu inaelewa hatima zetu, adui anaweza katengeneza. Kwa hiyo unaona hata mazingira pia, ukifuatilia habari za Sauli kabla hajaitwa Paulo, sawa sawa na Wagalatia sura ya 1 mstari wa 11, anaposema Mungu aliitenga tangu tumboni mwa mama yangu, hatima yake ilicheleweshwa ya kuwa mhubiri wa Injili. Hatima yake ilicheleweshwa ya kuwa mhubiri wa Injili. Kwa hiyo tunaposherekea siku yetu ya kuzaliwa, achilia damu ya Yesu Kristo. Na hiyo damu ya Yesu Kristo uwe na uhakika itanena mema. Itanena mema wapi? Kwenye hatima zetu. Itanena mema wapi? Kwenye kipawa. Itanena mema wapi? Kwenye vibali vyetu. Haijalishi kwamba adui anaweza akatengeneza mazingira ya namna gani, hiyo damu ya Yesu inashughulika na hatima zetu na kipawa chetu na kibali chetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Kwa hiyo siku yako ya kuzaliwa,
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
jambo namba 4, jambo namba 4, jambo namba 4, jambo namba 4, jambo namba 4. Katika siku yako ya kuzaliwa, jifunze kutamka yaliyo mema. Jifunze kujitamkia yaliyo mema na ufute yaliyo mabaya. Jifunze kujitamkia yaliyo mema, au jifunze kuwatamkia mema watoto na ufute kila maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 2. Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi sana inapofika siku ya kuzaliwa huwa wanajitamkia mabaya, wanatamka mabaya. Sikia, siku ya kuzaliwa kwako ni lango. Ulimwengu wa giza unafuatilia siku yako ya kuzaliwa. Na kama ulimwengu wa giza au ulimwengu wa roho unafuatilia siku yako ya kuzaliwa, jifunze kujitamkia mema. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Namna unavyojitamkia siku yako ya kuzaliwa, namna unavyojitamkia mema siku yako ya kuzaliwa, kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jifunze kila wakati kutamka mema. Jifunze kila wakati kujitamkia mema. Tamka mema kwa ajili yako, tamka mema kwa ajili ya watoto wako. Tamka mema kwa ajili yako, tamka mema kwa ajili ya watoto wako. Kwa sababu namna unavyotamka katika ulimwengu wa roho, kuna mambo yanaumbika. Kuna watu wengi sana kwenye siku yao ya kuzaliwa, adui alishikilia mazingira ya kwao. Walipotamka mabaya juu yao, walipofika mahali, kwa nini nilizaliwa? Walifika mahali wakanungunika.
Sikia neno la Bwana. Hayo ni mapito tu ya muda. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Hayo ni majira tu. Unapita tu. Wakati mwingine unapitia mahali hapo ili kesho kesho kutwa uje usimame kama Paulo alivyosimama. Majira yanayokuja uje usimame kama Paulo alivyosimama. Hayo ni majira tu unayoyapitia. Kwa hiyo isiwe sababu ya wewe kujitamkia mabaya. Jitamkie mema, tamka mema. Hata kama mazingira yako unayaona kwamba hajakaa vizuri. Mithali sura ya 6 mstari wa 2, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo jifunze kutamka mema. Angalia Mithali 18. Mithali 18. Kitabu cha Mithali. Mithali 18, Mithali 18. Mithali 18. Mithali 18. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mauti na uzima huu katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa lugha nyingine, namna unavyojitamkia unatengeneza uzima, unatengeneza mauti. Jifunze kujitamkia mema. Jambo la mwisho, unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, omba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. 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 Ni Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 9. Na ukisoma hapo unaona wanafunzi wanasema, Baba tufundishe namna ya kusali. Tufundishe namna ya kusali. Kwa hiyo unaona pale anawaambia kwamba msalipo waambieni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nilichotaka uone ule mstari wa pale cha anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo omba mapenzi ya Mungu yatimizwe unaposherekea siku yako ya kuzaliwa. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Amen. Karibu kiongozi.
Amen. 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 Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Benson Sikwazwe akizungumza kutoka pale Dar es Salaam Tanzania, kwa sehemu ya pili na ya mwisho ya somo hili kubwa zuri la kusisimua kabisa la birthday yako na Biblia, ama kwa kifupi Biblia inasemaje kuhusu siku yako ya kuzaliwa ama kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Kama somo zuri kabisa, na najua kabisa wengi tumeweza kubarikiwa na kujifunza mengi kabisa. Lakini kama kawaida, basi kipindi chetu hiki tunapata nafasi katika sehemu maswali na majibu. Najua muda si mrefu sana, lakini naamini kabisa kwamba tutapata nafasi ya kuweza kupenyeza maswali kama mawili hivi. Basi changamkia muda. Maswali ambayo tumebakiza kiporo wiki jana, kama umeingia kwa kuchelewa, yaliweza kushughulikiwa sehemu ya kwanza kabisa ya somo la leo. Lakini labda nirudi kwa mwalimu hapa haraka haraka. Swali la tatu ni kama ulipitia. Ulipitia swali la kwanza la utasa, ulizungumzia vivyo swali lile la pili ya watoto ambao wamezaliwa, tunasema katika incest, kama ulivyosema, aidha baba alizaa na binti yake na kadhalika. Lakini kuna swali la tatu na la mwisho ambalo muuliza swali anataka kujua jinsi ama mwongozo jinsi ya kusherehekea. Unatakiwa usherehekee birthday yako kwa namna gani? Iliulizwa na dada yangu Olivia kutoka pale Jersey. Unatakiwa usherehekee vipi birthday yako? Na umefundisha sehemu hizo tatu ya jinsi ya kufanya, lakini je, ulikuwa unamaanisha hivyo ndio jinsi ya kusherehekea ama hilo hayo ndio ya kufanya wakati una observe, wakati unafanikisha siku yako ya kuzaliwa? Yeye alitumia neno kusherehekea.
Nilikuwa ndio
Yeye alitumia neno kusherehekea. Kwa hiyo ulipokuja ulisema kwamba ni base ya siku ya leo. Kuzungumza kama huko ni kusherehekea ama hayo ni ya kufanya siku ya birthday yako
yani manake lazima tufuate kanuni hizo ambazo nimezieleza hapo.
ndio kusherehekea.
Cha kwanza tumesema ni mshukuru Mungu, nenda na sadaka yako madhabahuni pa Bwana, Lakini namba mbili tukasema omba neema ya Mungu itembee pamoja na wewe. Kataa kila roho. Na jambo la mwisho tulilolisema tukasema omba mapenzi ya Mungu. Omba mapenzi ya Mungu yatembee na wewe katika siku yako ya kuzaliwa. Si ndio tumemalizia hapo? Kwa hiyo ukiyafanya hayo yatakutofautisha na watu wa mataifa. Nenda madhabahuni pa Bwana na sadaka ya shukrani. Karibu mwalimu.
Amen. Asante.
Labda kama kuna mtumishi anaweza kajazia hapo.
Amen. Tutatoa nafasi hiyo pia. Na basi nitafanya vitu viwili. Kama kuna ambaye anataka kujazia katika maswali haya matatu ambayo tulikuwa tumeyakipora last week na mwalimu nayo siku ya leo, ama la hasha una swali jipya kabisa, basi tuchangamkie namba ya simu yako katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, nakupa dakika 2 kwa sababu ya muda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri huyu ni Dada Olivia wa New Jersey, swali lake la tatu ile tulikuwa tumeishia pale. Karibu, endelee.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa jinsi ambavyo umetufundisha. Ya ni mengi tumeelewa. Swali langu nitarudi pale pale kwenye hilo swali la tatu, kwa sababu tumeona sasa hivi kusherehekea hizo birthday zetu. Umesema tujitofautishe na mataifa, lakini tunavyoona kwa sasa hivi ni kama hatuna tofauti, kwa sababu sherehe zinafanyika kubwa, vyakula vinapikwa hata kwenye makanisa, hata wapi. Je, kufanya sherehe kama hizo, ukanunua keki, ukapika chakula, ukaita watu wakala, je, kuna tatizo?
Jibu ni kwamba hakuna.
Labda ibaki na labda nibaki kumuuliza swali, samahani. Je, unataka kujazia kwamba ufanye yale matatu aliyofundisha mwalimu siku ya leo and then ni sawa ama si sawa kuendelea na sherehe, kwa maana ya sherehe au kusema keki, mapilau na kadhalika, ama unataka kusema yule ambaye anafanya keki na kadhalika lakini hafanyi yale matatu ambayo mwalimu amefundisha? Dada Olivia.
Ni muhimu pia kufanya yale tuliyozungumza, lakini pia keki na chakula ni sehemu ya sherehe. Sherehe ili iitwe sherehe lazima pia kuwe na chakula, lakini muhimu zaidi, nenda madhabahuni kwanza, anza na Mungu kwanza. Yeye aliyekupa neema na nafasi ya kuzaliwa duniani, anza naye kwanza.
Alright.
Karibu mwalimu.
Sawa sawa, sawa kabisa kabisa, nakubaliana na wewe baba mtumishi. Je, hiyo sadaka ni lazima uende nayo kanisani? Je, kama mtu unaamua labda kama wewe hivi mtumishi unatuambia ni birthday yako na tunaamua kumshukuru Mungu kwa kukupa wewe moja kwa moja, hiyo inakuwa
Kwa maana ya kwamba
Narudia tena.
yeah.
mwalimu, kama hujaingia, nafikiri naomba niweke swali vizuri hapa dada Olivia. Kuna vitu viwili na swali lako la pili nafikiri imetoka katika sehemu ya kwanza.
Ndio.
Awali unataka kujua binafsi ufanyeje siku yako ya kuzaliwa, lakini sasa hivi umesema kwamba kaa ni siku ya mwingine, ukatoa mfano mwalimu, vile nikikupa yeye bwana, hii zawadi yako, whether ni fedha malaa, lakini zawadi umempa, so sio birthday yako sasa.
Yes.
Kwa hivyo yule mwenye birthday yake bado ameweza kufanya yale matatu mwalimu unasema, lakini naona kama
Ndio.
Ndiyo.
unakwenda kwamba wewe ambaye si birthday yako ukafanya kitu fulani kwa ajili ya mwenye birthday yake. Nitaka make sure kwamba hatutelezi katika mstari hapa.
Yes. Ndio kabisa.
Okay. Karibu mwalimu.
Yaani nafikiri kwamba nani katika maelezo yako nafikiri umejibu vizuri mtumishi. Muhusika lazima aende madhabahuni. Muhusika lazima aombe neema ya Mungu. Kwa sababu yeye ndo muhusika anatakiwa kwenda madhabahuni. Sijajua mtumishi tumeelewana vizuri.
Ndio baba.
Muhusika lazima aende madhabahuni. Ila wale ambao ni ndugu waalikwa, hawa si wanaenda kumpongeza. Lakini pia na wao pia mara nyingi sana nimewaona hata makanisani kwetu hapo. Watu wana jamani, mwenzetu anatoa sadaka hii ya shukrani kwa ajili ya kuzaliwa kwake. Ndugu zake na majamaa wanamsindikiza madhabahuni. Tukimalizana na mambo ya Mungu na nafasi ya Mungu, Twende tule chakula, lakini tuanze na Mungu. Karibu mwalimu, karibu kiongozi.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Sofia.
Hapo hapo mimi nataka kwanza mwalimu anisaidie hapo, kwa sababu ni kama vile kwanza nimebarikiwa sana. Yaani ulivyokuwa unasema last week kwa nitajibu wiki ijayo kipindi, sasa ndo nimekuelewa. Mungu akubariki sana. Sasa unaposema kuwa sisi tusherehekee birthday zetu tujitofautishe na wa mataifa, unamaanishaje? Kwa mfano kama mimi nimeamua kwa mfano mimi ndo birthday yangu, nimeenda kanisani, nimemshukuru Mungu, lakini nasema sasa ngoja nikachangamanye na pengine marafiki, majirani. Na wakati mwingine unafanya vile kuwaonyesha upendo, pengine nitawasogeza kwa namna moja wamjue hata Mungu wako au vipi na vile na hivi. Sasa unaposema tusifanye kama wa mataifa, kwa mtindo gani? Alafu kidogo ninaogopa sana hili kwa sababu tunakuta tunashindwa kuwafikia watu hata kwenye kupeleka gospel, kwa sababu unasema nikienda kufanya hivi nitaonekana kama wa mataifa. Sasa wa mataifa wanafanyaje fanyaje? Yani huwa wanatembea uchi labda, au wanakuwa wanaleo, au kuna tofauti gani ambao unisaidie hapo? Lakini tukumbuke kwamba kauli mbiu yetu
Hello.
ni kwenda kuwapelekea watu Injili.
Okay.
Je, na
Utofauti wetu ni huu mama, mtumishi wa Mungu. Wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Utofauti wetu unaotutofautisha na watu wengine, ulipoamka asubuhi kwenda kwenye siku yako ya kuzaliwa, hatua ya kwanza hujaanza kusherekea, hatua ya kwanza umeenda madhabahuni. Yule asiyemjua Mungu, hatua ya kwanza alipoamka hakwenda madhabahuni pa Bwana, alienda kwenye madhabahu yake. Utofauti wetu ni huo. Lakini pia sherehe pia lazima ifanyike katika mapenzi ya Mungu, katika utaratibu wa kimungu,
Labda samahani kidogo mwalimu.
katika mazingira ya kimungu.
Yeah, samahani kidogo mwalimu. Nafikiri kuna engo ambayo muuliza swali labda hajarepresent vizuri, na tarudi kwa Dada Sofia ni make sure kama tuko pamoja. Dada Sofia, je, unamaanisha kwamba wewe ambaye unajua mambo ya Mungu umefanya yale mwalimu alisema uyafanye kwa siku ya sadaka, lakini ukatoka pale kama upande wa pili wa sarafu ya swali la Dada Olivia, ukatoka pale sasa ukaenda kusherekea yale ambayo unasema kwamba ni ya dunia, ama unataka kutofautisha hilo ni lipi? Mwalimu alizungumza hapa akasema kwamba fanya ya kanisani, unaweza ukafanya birthday kama kawaida, lakini kama alisema hivyo, sehemu gani Dada Sofia ambayo imekutatiza kwamba umetoa sadaka kuna kila kitu kinavyotakiwa and then ukafanya yale dunia sasa ambayo tunafikiri kwamba ni kawaida, keki, chakula na vinywaji?
okay. Okay.
Kuna engo tofauti ambayo ulikuwa unajaribu kuifuata hapo, ufafanuzi wa yale ya dunia.
Labda tungesema hivi, mtumishi, wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu.
Ndiyo.
Tuongozwe na Roho Mtakatifu.
Okay. Yeah, nilikuwa namsikiza muuliza swali kama ana engo tofauti alikuwa anaangalia. Inaonekana amekubaliana na swala kutoa sadaka na kila kitu yuko sawa, lakini kwenye swala la mataifa ni kujaribisha engo gani alikuwa anajaribisha kuiangalia. Ni hii ya kawaida ya watu kukutana, kula keki, pilau na vinywaji, ama kuna swala tofauti ya Dada Sofia unalifikiria?
Sasa kwa mfano mwalimu, ndio mimi mimi kwa yes, lakini kwenye au pengine hawakuingia wao kama, lakini mimi siandai vile vileo, mimi nitaandaa soda, nitaandaa juisi, nitaandaa, lakini nataka tu niwareach out, niwafikie. Sasa hiyo jamii
Ndiyo.
Oho, kwa hiyo sasa kumbe ulikuwa unamaanisha kwamba ametoa sadaka and then katika pati yake akaweka kilevi, ndio engo alikuwa anajaribisha kwenda, akaweka bia na kadhalika. Dada Sofia, ndio ulikuwa unakwenda kwamba kufanya hivyo ni sawa ama si sawa?
sana, sio kuweka bia, yani
Mhm.
umefanya kanisani vizuri, umeshangilia, umefanya nini.
Mhm.
Sasa kuna marafiki zako kule nje pengine wengine hawataki hata kuingia kanisani, unataka tu ukajumuike nao.
Mhm.
Ukaandaa pengine kachakula, ukaandaa vinywaji, ukawa nao pale jioni, pengine masaa mawili, mkacheka, mkafurahi, mkaagiana na nini na nini, mkaachana. Hata kama wao watakuja na vinywaji vyao, ni wao wamebeba, unaona. Lakini nyie mna lengo, mnasherehekea kitu chenu, lakini kimeshaanza nyumbani mwa Bwana. Ina maana uko kwenye mikono salama. Je, nayo hiyo nitakuwa sababu tu nimewachanganya wa mataifa, je, nitakuwa nimekwenda kinyume na Biblia au nitakuwa nimemkosea Muumba wangu? Na kama mwalimu alivyosema kwamba wanaoongozwa na Roho ndo ni wana wa Mungu. Pengine Roho wa Mungu mimi ameniongoza niende nikashirikiane na wale kwa wakati ule. Je, watu wa kanisani wanaweza kanitazama vibaya, wakanihukumu labda? Amen.
Okay. Basi nilikuwa nafikiri ndio engo ambayo nakwenda. So mwalimu hapo, tumeanza kanisani vizuri, lakini sasa kule baadaye jioni tunaona kama unaye host kama huja host kanisa hivi. Je, una dhambi katika hicho?
Mtumishi, narudia tena, anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ni mwana wa Mungu. Kinachotofautisha hapo ni kuongozwa na Roho. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Najua muda umekwenda, lakini muona mwalimu akijaribisha kufungua line, nitamruhusu Bibi Favor and then mtumishi Msemo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu samahani kidogo kidogo tu.
Karibu.
Amina, ubarikiwe mtumishi. Mtumishi Mwalimu Beni, nimekutumia message lakini hujaiona, lakini yote ni mema tu. Yaani tuna maswali mengi na muda umeisha. Mungu akubariki sana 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 ulivyofundisha. Mungu akubariki mno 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 mno. Mimi nimemuelewa sana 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 sana. Mimi sina maswali. Mimi labda wengine ningewasikiliza. Mimi sina maswali zaidi ya kumshukuru sana sana sana, kwa sababu nimefanya nini? Nimemuelewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na waliouliza maswali nao nimewaelewa. Mungu akubariki sana sana sana. Ningeomba tena hawa viongozi wetu waukaribishe tena. Mimi nimebarikiwa mno mno mno, na Mungu akubariki. Amina.
Amen, amen. Asante sana.
Bwana Yesu.
Kule Machame, so Machame huyo nafikiri yuko Mwanga. Karibu. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Na line yake ikiwa inamulika mulika hapa, hata kwa mtu wa mwisho siku ya leo. Jaribu kumtoa hapa, naona apata changamoto kidogo.
Oh.
Haya, line yako ipo hewani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yeah, mimi pia kama Bibi Favor nashukuru sana mwalimu kwa sababu mambo mengi nilikuwa siyajui, yaani leo kama amenifumbua macho huo mtiririko wote kuanzia madhabahuni, yaani nilikuwa naelewa sababu mambo mawili au matatu au moja, lakini amenipa kama vile inti yani za kupata wakati ukiwa na birthday. Kwa kweli mi nashukuru sana, nimejifunza vitu vipya vingi, asante sana. Hata waliouliza swali kama dada Sofia, mi nimemuelewa, nimeona kama swali dani jibu liko simple kwamba mwalimu kasema ukishamaliza vile vya madhabahuni, hiyo kula kunywa haina shida, unaendelea, lakini vile vya msingi ukishavifanya ambazo ni principle.
Hamna shida.
Kwa hivyo vingine, kwa sababu huwezi kujitenga na watu, tunaishi na watu hapa duniani, huwezi kusema hawajaokoka au si nifanyeje, hapana. Kwa utaendelea, utashukuru, utafurahi, kwa sababu wewe ndio umehosti, kwa hiyo ndio una control ile shughuli yako. Kwa mtu aweze akakupangia, na wewe unajijua kabisa, mimi ni mtoto wa Mungu, natakiwa nifanye 1 2 3. Ndio maana mwalimu anasema wanaoongozwa na Roho, lakini cha muhimu ufanye zile zile principle alizotupa, hayo mengine yote ya ziada. Amina, amina. Asante mwalimu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Haya, kwa mwisho dada Msemo, naona final ameweza kuingia, karibu.
Bwana asifiwe. Asante, asante sana. Mimi nashukuru, lakini nilikuwa na swali japo muda umeisha sana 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 sana. Nataka nimuulize mtumishi wa Mungu ametupeleka kwenye kitabu kile cha Samuel. Kitabu cha Samuel, na hili swali nafikiri limeshaulizwa mara nyingi habari ya birthday, lakini kitabu cha Samuel kinaonyesha kwamba huyu alikuwa anakwea mara kwa mara kabla ya Hana kuzaa. Baada ya kuzaa, Hana hakumpeleka mtoto wake Samuel madhabahuni mara kwa mara, alimpeleka mara moja tu, na alikuwa ni mtumishi moja kwa moja, hakurudi kupelekwa birthday. Sasa mtumishi hapo unatuwekaje kwamba huyu alikuwa na Biblia inakuwa mara kwa mara? Huyu ilikuwa ni kabla. Labda niwaweke watu wazi ili watu wasije wakafikiri kwamba kila mwaka kuna sababu ya wao kusherehekea, ila kutoa sadaka kwamba umezaliwa siku fulani sio mbaya.
Amen, amen, amen.
Lazima tuwekane sawa, kwa sababu sisi hapa wana UBC wameshauliza hili swali sana, na tulielekezwa na Nzogele, Profesa Nzogele akasema haina ulazima, ila ukiwa una kumbukumbu kusema nimezaliwa siku fulani, acha nisherekee na watu fulani, sherekea. Haijalishi utasherekea na mataifa, kwa sababu unaposherekea na watu ambao hawajaokoka ndipo unapowaleta watu kwa Kristo. Utawaleta watu kwa Kristo, kwa kumbe inastahili sisi kuwaleta watu kwa Kristo.
Hallelujah.
Kwa hiyo peleka sadaka yako
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
madhabahuni, alafu ukirudi sherekea na kila mmoja, kwa sababu huwezi ukamtoa mtu kwenye pombe usipokuwa umemleta wewe kwa Kristo. Huwezi kumtoa mtu kwenye ukahaba usipomleta kwa Kristo. Kwa hiyo hili halina shida. Lakini pia mtumishi, urudi kwenye kitabu cha Mwanzo pale kidogo, umetuchanganya, samahani, lakini umetuchanganya. Kukwea mara kwa mara ilikuwa kabla ya ujauzito, baada ya ujauzito Samuel hakupelekwa mara kwa mara. Mimi naomba tuishie hapo. Mungu abariki, tuendelee Bible. Ukiwa unaingia kwenye hivi vipindi mtumishi, kila mwisho wa mwezi kuna maswali mengi na maswali yako tutayakuta. Tunakuomba huo unaingia ili tukutane na maswali, alafu tutasaidiana kujibu. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu, asante. Nimemalizia na dakika za ziada. Samahani Profesa Jere, samahani Jere.
Amen. Amen. Amen.
Pokea profesa mwanangu, pokea profesa.
Yupo mwenyewe profesa.
Mwenyewe yupo, mwenyewe yupo. Namuona. Amen. Nashukuru sana kwa hilo, nitaichukulia kama changizo, na kama nilivyosema, kwa sababu ya muda tutapata nafasi ya kuliweka vizuri ili iweze kueleweka vizuri, na nitamkaribisha mwalimu of course kipindi cha mwisho wa mwezi cha maswali na majibu, atapata nafasi mule ama mtu mwingine yeyote katika hicho. Basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sehemu ya pili na ya mwisho ya somo zuri la kusisimua la Bible and Birthdays. Je, Biblia inasemaje kuhusu birthday? Tumeweza kujifunza mengi mengi kabisa mazuri, na naamini kabisa kwamba tutakuwa tumepata zaidi, especially tukapata nafasi ya kusikia tena ile recording zitakuwa zimetumwa. Wiki jana samahani kidogo hatukuweza kutuma, tuligafilika ama niseme niligafilika, alafu ilikuwa katika maandalizi ya shughuli ambayo ilikuwa mbele yetu. But jioni ya leo tutatuma notes za vipindi vyote viwili pamoja na recording zake zote mbili. Utapata nafasi ya kuweza kujiweka vizuri, na itakuwa ni 2 in 1 dosage, kwa tunajua kabisa itakuwa ni chakula kilicho bora. Shukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Benson Sikwaze kutoka Dar es Salaam Tanzania kwa vipindi vyako viwili hivi. Mungu akubariki sana wewe pamoja na huduma yako pale ulipo. Na kwa mara ya kwanza basi naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu na atatuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua. Karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato, Jim na Allen kwa kazi kubwa nzuri na utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana Mwalimu Benson Sikazwe kwa jinsi ambavyo ameleta fundisho hili la birthday vizuri sana, tena vizuri mno, na kama Brother Jerry ulivyosema, ni muhimu watu wakarudia kusikiza recording ili kama kuna maswali mengi katikati hapo tuweze ya discuss kipindi cha maswali na majibu mwishoni mwa mwezi. Lakini nimemsikiliza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Mwalimu ameenda vizuri, na likubwa kabisa ni lile la kupeleka sadaka. Mara nyingi tunapofanya the birthday tunataka kuwafurahisha watu ambao hawana uwezo hata kuongeza sekunde ya maisha yetu, lakini Mungu ambaye ndiye mwenye uwezo ndiye alikupa nafasi ya kufika siku hiyo na tarehe hiyo. Mara nyingi tunampa nafasi ndogo. Kwa mwalimu ameweka mkazo mzuri sana kwamba jambo la Mungu ni priority.
Lakini jambo la pili amezungumza mwalimu ambalo ni la muhimu sana, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukishafanya ya Mungu, haina maana kwamba sasa utakwenda kufungulia bia, utakwenda kufungulia hivi. Hapana. Manake hata sherehe utakayofanya, kama utaifanya bichi, kama utaifanya popote pale, lazima impe Mungu tukufu. Kama ni jambo la mtu aliyeokoka, lazima limpe Mungu tukufu. Uweze ukaenda huko pembeni ukasema sasa nafurahisha wenzangu ambao hawajaokoka, ukavaa mimini sketi na wewe na ukaanza kunywa, unasema hapa watu wanakuja na bia zao tu. Hapana, kama la Mungu la Mungu 100%. Paulo anazungumza kwenye Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, msienende kwa kufuatisha namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Maana yake ni kwamba ukiamua kufanya shughuli ya kuzaliwa kibibilia, utaanzia kanisani mpaka nyumbani, itakuwa imetawaliwa na utukufu wa Mungu. Ukifanya dunia, yani utafanya kanisani ya Mungu, utamshukuru kwa uhai na kwa mwaka aliokupa. Ukienda huko duniani, basi utajua umekwenda kwenye dunia, na kama lolote litatokea huko kwa bahati mbaya, utakuwa na sababu ya kumlaumu Mungu, kwa sababu umeamua kumpenda Mungu na kuipenda dunia ndani yake. Sasa nimezungumzia kibibilia, kama unataka kusherehekea, unasherehekea kuanzia kanisani mpaka nyumbani, lakini wewe kama mtu binafsi una uhuru wa kufanya kitu chako unavyotaka, lakini ukilileta tulijibu kimadhabahu, tunakwambia kuanzia kanisani mpaka nyumbani lazima utukufu wa Mungu uonekane. Lakini kila mmoja ana uhuru wa kuamua anavyopenda kufanya. Na tukaamua sherehe yako ukawa na bia, watu wakaoga na bia asubuhi, ni wewe umeamua. Lakini ukilileta kibibilia au kimungu, basi majibu aliyotoa mchungaji Sekawe au mwalimu Sekawe ametoa majibu sahihi kabisa. Mungu akubariki sana mwalimu kwa kazi yako nzuri. Basi baada
Amen, amen, amen. Kwa niaba
hapo sasa tutakwenda kwenye declaration yetu kwa moja au kwa sekunde. Baada ya declaration yetu then tutafuta baraka za mwisho, na kama mnavyojua tuko katika mwezi ambao tunakwenda kuombea kazi ya Mungu, mapando yote yaliyopandwa katikati ya kazi ya Mungu katika nchi ya Marekani na katika seti yako, Mungu akayang'oe kwa jina. Kwa hiyo kwa sekunde moja, hebu twendeni tukafanye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa rehema, tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye lango la watumishi katika nchi ya Marekani, katika state yangu ya Florida.
Katika jina la Yesu wetu na Baba yetu, tuko tena mbele zako tukisimama na Yeremia 1:10 ambapo umetupa uwezo Baba.
Mungu, napeleka damu ya Yesu, inaenda kung'oa kila mapando, inang'oa kila uovu, inang'oa kila uharibifu, inang'oa kila pando lisilopandwa na Bwana kwenye lango la watumishi katika nchi hii, e Bwana, watumishi mataifa yote, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Baba Mtakatifu, tuking'oa roho zote chafu zisizopandwa na Bwana kwa watumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunavunja kabisa, tunabomoa, tunaharibu kabisa na kuangamiza kwa jina la Yesu.
Mungu, tunang'oa mapando ya kurahisisha Injili, mapando ya kufanya neno la Mungu liwe jepesi.
Maroho yote hayo machafu hayana uwezo, hayana mamlaka juu ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Tunang'oa hayo mapando, hayana nafasi, hayana uweza, hayana nguvu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na Baba Mtakatifu, tunajenga na kupanda roho zilizo nzuri, roho zitokazo kwako kwa watumishi wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunapanda wokovu, tunapanda hofu ya Mungu, tunapanda amani, tunapanda mshikamano, tunapanda umoja kwa watumishi wa Mungu, tunapanda kutiana moyo na kuifanya kazi ya Mungu kwa haki.
Baba tunakushukuru, asante Baba, haleluya, asante Yesu.
Mungu, tunakushukuru, tunakuinua. Watetee watumishi wako, wapiganie Bwana, wasimamishe Mungu, waimarishe Yesu, katika jina la Yesu, amen.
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 Kwa mpendo na uaminifu, yeye ambaye na awalinde awalinde sema katika jina la Baba na Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu ya outreach pamoja na kuturisha kipindi kwa saa jioni. Basi leo tunachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kukutana siku ya leo mwanzo mpaka mwisho, tukiongozwa of course na mtumishi wa Mungu mchungaji Sikazwe kutoka pale Dar es Salaam Tanzania, pamoja na wale wote ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia, na wale walimu ambao walikuwepo. Tulipata nafasi ya kushughulikia maswali matatu ambayo tumebakiza
Hey, how are you?
kupata nafasi ya kuweza kushiriki na kusikiliza maswali matatu ambayo yalikuwepo last week. Kwa nishukuru nafasi kwa ambao watumishi ambao walikuwepo katika kipindi kwa siku ya leo. Umeweza kusikia of course mwalimu wa leo, Mwalimu Benson Sikazwe, pamoja na mtumishi mchungaji kiongozi wa kanisa moja Reverend Dr. Absalom Nasua. Katika line vile alikuwa na mchungaji Mwasambungu kutoka pale Oregon, mwalimu Olivia Andrew wa New Jersey, Professor Jerry Mgwamba wa Houston, Texas, mchungaji Elisa Mangesho wa Tulsa, Oklahoma, mwalimu Frank Msemo wa Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, mwalimu Sofia wa Florida, pamoja na mchungaji Janet Mtashobea wa PA. Tukaribisha wote basi next week katika kipindi kipya kabisa, kwa tayari katika announcement ile, na kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer Line kwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yetu ile ile ya Prayer Line. Kwa niaba ya dawati zima basi la Umoja wa Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, pamoja na brother Jimmy, the other Jimmy, kutoka pale Houston. Samahani, simu yangu iliingiliwa kidogo hapa. Naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen. Nisema brother Jimmy wa pili, basi nimaanisha kusema brother Allen kutoka pale Houston. Samahani, Allen Mphuru. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Usiku mwema.
Amen. Na wewe pia.